إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea ziada ya rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naanza na utangulizi kabla ya kuingia katika darsa moja kwa moja, na utangulizi huu una munasaba wa kifo cha ndugu yetu Abuu Mua3wiyah Hassan ibn Awadh hafidhahullah, ambaye tumemzika siku ya Jumapili iliyopita ya mwezi huu wa Dhulhijja, takriban kama ni tarehe 23 kama sikosea, tarehe 22 au 23 ya mwezi huu wa sita. Nitagusia baadhi ya vipengele iwe kama utangulizi na mengineyo tutazungumza katika munasabati mbalimbali. Kipengele cha kwanza, wamehusia sana wema waliotangulia wachukue elimu watu kabla elimu hiyo haijatoka kutoka kwa wenye nayo. Na misdaku ya mtazamo huu ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Allah huwa haiondoshi elimu kwa kuinyofoa kutoka kwa watu, lakini huwa anaiondosha ilmu kwa kuondosha wenye elimu, alulama. Hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, mpaka itakapofikia wakati hakubakia msomi yoyote, watu watajifanyia viongozi, watu wa majahil, watu wajinga. Fasuilu, wataulizwa watu hao wajinga, faaftau bighairi ilm, alafu watakuja kutoa fatwa pasina ilmu, fadhallu wa adallu, watakuwa wamepotea wao na watakuwa wamewapoteza watu wengine. Sasa kuna kwa munasaba huu, ikhwani fil iman, pamoja na kwamba sisi hatujafika kwenye rutba ya kuwa kwetu wanawazuoni, lakini kutokana na hali za miji yetu na haja za kitaaluma katika maeneo yetu, tumejikuta sisi tulabu ilmi tunasimamia majukumu haya ya kiilmu.
Hebu jalia wanaosikia sauti hii sasa hivi muda huu katika darasa hili la Riyadhus Salihin, nafasi yangu mimi mzungumzaji, mtoaji wa darsa, ndio ingekuwa ni nafasi ya Abuu Mua3wiyah Allah amrehemu. Yani Abuu Mua3wiyah ndio angekuwa hai, kile kifo cha ghafla kilichotokea siku ya Jumamosi usiku, aliyekufa pale angekuwa Abu Mus'ab. Hii darasa lingekuwepo? Mngejikuta kwamba darasa lenu la mwisho mliosoma kwenye Riyadhus Salihin ndio lilikuwa la mwisho. Kama mngetafuta kusoma Riyadhus Salihin, basi ingekuwa kwa mtu mwingine, sio Abu Mus'ab tena. Na kama kulikuwa kuna fawaid ambazo ulikuwa unazitegemea kuzipata kwenye darasa la Abu Mus'ab, ilikuwa ndiyo mwisho wake. Sasa kwa munasaba huu, someni nyinyi mliokuwa hai, wakati wasomeshaji wapo hai wanasomesha. Tena fanyeni ikhlas pamoja na jitihada katika kutafuta huko ilmu wakati wasomeshaji bado wapo. Hali hii inawakuta ndugu zetu wa Zanzibari ambao walikuwa wanarejea katika dini yao kwa al-akh Abuu Mua3wiyah, Sheikh Abuu Mua3wiyah Allah amrehemu. Sasa hivi hawatakuwa tena na nafasi ya kurejea kwa Abuu Mua3wiyah, hata kama watapata kwa mwingine wa kumrejea, lakini sio Abuu Mua3wiyah tena. Allah mrehemu rahmatan wasi'a, rahmatan abrar, na ajalie kaburi lake ni raudha min riyadil janna, na wala asijalie hufra min hufari niran. Sasa tanbia kwanza ambayo naipa nafsi yangu pamoja na nyinyi, someni kabisa wakati wasomeshaji wapo. Itakapofika wakati wasomeshaji hawapo, nyinyi tayari muwe mna hazina ya kiilmu ambayo inaweza ikawasaidia kumwabudu Mola wenu na inaweza kuwasaidia kuisimamia jamii yenu. Leo hii mimi nimekaa hapa na wasaidieni nyinyi kwa sababu mimi nimesoma. Waliposomesha wasomeshaji, mimi nilijitoa kwenda kusoma. Kwa hiyo imetokea hali ya kwamba mazingira yangu, jamii yangu, watu wangu wanahitaji msaada wa kitaaluma, mimi nimeweza kusimamia. Lakini lau kama ningebweteka, nisingefanya jitihada, maana yake hata hii hali kwa nyinyi isingekuwepo sasa hivi. Sasa akitokea Abu Mus'ab ameondoka, yupo mmoja kati yenu anaweza akasimamia hili jukumu? Yupo mtu ambaye anaweza akasimamia jukumu hili akakaa hapa kwenye kiti changu akaendeleza haya mambo ambayo mimi nilikuwa naendeleza kwenye ilmu? Ikiwa jawabu naam, basi ni kheri kubwa, lakini ikiwa jawabu la, maanake ni hasara kubwa. Sasa wasia wangu wa kwanza kwa Waislamu wote, lakini kwa Waislamu hasa masalafi wa khasu min dhalika, nyinyi mnaonisikiliza, someni kabisa wakati watu wanafundisha. Neema ya kukaa mwalimu hapa anafundisha ina muda, na muda wake ukishaisha hamtapata tena neema hii, hamtapata tena wasaa huu, hamtapata tena maliwazo haya. Ama taujihi ya pili, na hii inahusiana hasa na ndugu zangu wa Zanzibari. Baada ya kuwa hii tambia ya kwanza inawagusa wao pia, lakini tambihi ya pili kwa talabatul ilmi ambao wapo katika visiwa vya Zanzibari, aqulu lahum inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, hakika ni cha kwake Allah kila alichokichukua na ni cha kwake kile ambacho amekitoa, na kila kitu kwake yeye kina muda maalum. Falitasbiru walitahtasibu, fanyeni subira ambayo itakwenda kuwanufaisha siku ya Kiyama, kutokana na kuondokewa na shekhe wenu, kutokana na kuondokewa na mwalimu wenu, kutokana na kuondokewa na mpambanaji wenu katika da'wa yenu mubaraka, ambaye alikuwa amesimama kidete kila pale uchafu unapoingizwa katika miji yenu kuhusiana na da'wa. Al-akh al-Sheikh Abu Muawiya rahimahullah hakuacha uchafu huo uwafike enyi Wazanzibari, ila aliusafisha kwa taufiki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ambaye alimwafikisha ndugu yetu huyu Abu Muawiya, na sisi ni mashahidi wa Allah katika hili. Alisimama kidete kufagia kila uchafu ambao ulikuwa unaingizwa katika da'wa. Yeye alisimama kinara kuwaacha ndugu zake Wazanzibari wawe na dini iliyokuwa sahihi, iliyokuwa khalis, kama vile ambavyo ameiacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alisema masufi, alisema mashia, alisema maibadhi, aliwasema hata masalafi wenzake ambao wamejalia usalafi kuwa ni kikundi fulani cha watu fulani. Yeye alibomoa misingi yao hiyo na kuacha usalafi ubakie kuwa ni dini ya kila yule ambaye ameelewa kufuata Uislamu sahihi, anakuwa ni salafi pasina kuwa mutaasib na mtu fulani au na mtu alani. Sasa nawaambia ndugu zangu katika imani, Waislamu masalafi wa Zanzibar, kuondoka kwa Abu Muawiya sio mwisho wa mapambano, na wale waliodhani kwamba aliyekuwa ni kikwazo kwao Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi, na sasa ameondoka, wakadhani kwamba kikwazo kwao kimeondoka, hilo jambo waliondoshe. Na sisi tumemwomba Allah tabaraka wa taala kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma ajurni au Allahumma ajurna fi musibatina wa akhlif lana khairan minha. Ewe Allah, tulipe malipo mema kwenye msiba wetu huu, alafu tupe badala iliyokuwa njema. Na biidhnillahi Allah ataijibu dua hii, itapatikana badala iliyokuwa njema na kazi itaendelea kama ilivyokuwa mwanzo. Bi'izzi azizin au bidhulli dhalili, kwa heshima ya mwenye heshima yake au kwa unyonge wa aliyokuwa na unyonge wake, ili jambo litaendelea. Allah atakayid kwa Wazanzibari mtu ambaye biidhnillahi wa tawfiqihi atakuwa bora na bora na bora kusimamia yale ambayo ameyataka Allah tabaraka wa taala yasimamiwe katika dini yake katika maeneo yale ya Zanzibar. Tunachokiomba kwenu Wazanzibari, endeleeni kusapoti, na sisi tumepata faraja hiyo kutoka kwenu kila pale ambapo tulikuja kufanya ushirikiano na nyinyi katika da'wa, mmekuwa ni watu bora sana wa kusapoti kile ambacho tunakuja nacho. Kwa endeleeni na hali kama hii, faraja ya Allah tabaraka wa taala ipo pamoja nanyi. Lakini nitoe tambihi ya tatu kwa masalafi hasa wote kwa ujumla wao, la taj'alu manhajakum hizban, enyi masalafi, msijalie manhaji yenu hii ni kijichama fulani, kijikundi fulani, kijipote fulani cha watu fulani ambao wana sera fulani. Mimi kwa kuwa wengi wenu ni wanafunzi wangu, sitamani niwaseme maneno mabaya, kwa sababu naona bado nina nafasi ya ulezi kwenu, na bado nina nafasi ya nasaha kwenu, na bado nina nafasi ya maelekezo kwenu. Sitaki niwabandike majina mabaya mabaya, najiona kwamba nitakuwa na wadhulumu kwa kufanya hivyo. Lau kama ningetaka kuwaita mahizbi, ningeweza kutoa sababu za kuwaita mahizbi, na sababu hizo ninazo na njia hiyo ninayo, lakini unzilukum manzilata at-talaba indi, na wateremsheni mteremko wa kuwa bado ni wanafunzi wangu na bado nina nafasi kuwa kama mwalimu kwenu. Na atakayepinga hilo ni kiburi chake tu na inadi yake tu, lakini uhalisia utabakia hivyo. Wengi wenu bado ni wanafunzi ambao mmelelewa kupitia kwenye mikono yangu. Sasa niwaambie, msifurahie kwa kufa mtu. Wallahi, almautu ka'sun la budda likulli wahidin an yashrabahu, umauti ni glasi yenye kinywaji ambacho hakuna budi kila mtu lazima atakunywa katika glasi hiyo.
Sasa ikatokea eti kwa mtu ambaye anajinasibisha na manhaji sahihi, manhaji ya salafu saleh, anafurahia kufa kwa dai, anafurahia kufa kwa talibul ilmi mustafid, anafurahia kifo cha, kwa sababu eti walihitilafiana katika mtazamo. Jiweke wewe nafasi ya Abuu Mua3wiyah, alafu wewe ndio umekufa na watu wakawa wanafurahikia kifo chako. Sijui kama unafurahikiwa na hali kama hii. Masalafi, haikuwa dosari yenu baina yenu na baina Ustadh Sheikh Abuu Mua3wiyah isipokuwa ni ikhtilafu ya wijhatu nadhar. Nasema haya nikiwa ninajua ninachokisema, tena ninajua kuliko wengi miongoni mwenu katika hiki ninachokisema, na msione nimekuwa mpole muda mwingi nikitumia khita ya kuwa kwangu na nyamaza, si kwa sababu ya kutokujua kusema. Nyinyi mna yakini kabisa kwamba mwalimu wenu mimi najua sana kusema, na mna yakini kabisa kwamba najua kujitetea, na mnajua kabisa Abu Musab ni mtata kweli kweli, lakini kunyamaza kwangu ni kwa ajili ya kuituliza dawa salafia itulie, kwa sababu na wateremsheni mteremsho wa watu waropokaji wasiojua wanachokisema, na mimi nikisema kama nyinyi nitakuwa ni mropokaji kama nyinyi. Sasa inapotokea hali kama hii, inahitaji watu wenye busara, zitumike busara zao ili jambo litulie. Nilikuwa ninaweza kusema kwenye lile, nilikuwa ninaweza kusema kwenye hili, lakini sikuona kusema kama ndio kutatua tatizo. Sasa msidhani kwamba mmeshukwa na mzigo, mmepata pumzi ya kuwa aliyekuwa anawasumbua sana Abuu Mua3wiyah amefariki, kwa hiyo jambo limekwisha. Sio kweli. Kitu ambacho mlikuwa mkijui, hata kuna baadhi ya mawaqifu za Abuu Mua3wiyah Allah mrehemu zilikuwa zina mchango wetu katika baadhi ya mawaqifu hizo, pamoja na kwamba tunajua fadhila za Abuu Mua3wiyah Allah mrehemu, na tunajua ujasiri alionao katika kupambania kila ambacho anakiona ni sahihi, lakini tulikuwa tupo naye katika mawaqifu nyingi miongoni mwa hizo. Sasa ameondoka yule ambaye tulikuwa tunaamini ana uwezo wa kusema. Haitakuwa kuondoka kwake ni sababu ya sisi kuto kusema kile ambacho kitahitajika kusema. Na bado tunao vijana wetu wadogo zetu, mfano Abuu Mua3wiyah, wapo wao pia wana uwezo wa kufanya kazi alizokuwa anazifanya Abuu Mua3wiyah, lakini hata ikishindikana kwao, mnatujua sisi walimu wenu tulikuwa hivyo. Sawa, rudini nyuma mkumbuke alipokuwa Sheikh Juma Pori. Sheikh Juma Pori anazungumza dhidi ya usalafi na masalafi, alifanya mihadhara 9 na mimi nilifanya mihadhara ya radi 10, na wale wa Kongo wanalifahamu hili. Alikuwa anatoa mihadhara yake Alhamis kule kwake Al-Furqan, mimi nilikuwa namjibu Jumapili pale Markaz Umar bin Khattab, jino kwa jino mpaka mwisho. Babu Allah muhifadhi, amrudishe katika sawabu. Na mimi sipendi kuwasema vibaya hawa mashehe zetu isipokuwa katika haki, na wala sio kwa lugha za kuwakejeli na kuwabeza. Sioni kama ni njia sahihi ya kufanya hivyo, lakini itakapotokea walitulazimisha au ilipotokea walitulazimisha kusema, tulisema jino kwa jino, muhadhara kwa muhadhara, neno kwa neno, mpaka mwisho babu akasema kwamba hapana, basi mimi imetosha. Na sisi tukamwambia babu umesema imetosha, na sisi tunasema imetosha. Lakini miongoni mwa vijana walioweza kwenda kuzungumza na Sheikh Salim Barahiani, Allah muhifadhi na muongoze, amrudishe katika njia sawa, kwenda kuzungumza naye uso kwa macho hivi, tulikuwa vijana watatu, mimi, Abu Sumaya, Yusuf Magwagu pamoja na Fadhili Mchinji wa Moshi. Kwa kuzingatia kwamba sisi ni wanafunzi wake, tulipoona mambo yanakwenda ovyo, tulikwenda kuzungumza naye uso kwa macho hivi, na tulimwambia maneno yenyewe kustahiki kuambiwa, na mawakifu nyingine nyingi mfano kama hizi ambazo tulikuwa tunazifanya wakati uliopita na hatukuacha kufanya sasa hivi kwa sababu eti tumeshindwa kufanya.
Lakini tumeangalia hali na mazingira na kuwepo kwetu na nafasi hizi ambazo tulikuwa nazo, tukaona vijana wetu wanaweza kuzifanya hizi kazi na wamezifanya kwa uzuri kabisa, wakina al-akh Abuu Mua3wiyah Allah amrehemu. Sasa msidhani kifo cha Abuu Mua3wiyah kwamba ndio mmefika sehemu mtapata pumzi ya kupumua kutokana na shatahati zenu nyingi mlizozisababisha kwenye dawa. La, wallahi halitakuwa hilo. Kila kile ambacho ni batili kwenye dawa hatutakikalia kimya. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeamua kukalia kimya kwa sababu kusema kwetu kungeharibu zaidi hali ya kijamii ya dawa. Kwenye saha ya dawa, lau kama tungeamua si kusema, hali ingeharibika zaidi, kwa sababu tulikuwa tunaweza kusema mengi mno ambayo tunayo mpaka leo, na baadhi yenu mnajua tunayo. Billahi alaikum, wengi wenu mnajua tunayo, lakini tuliamua kuchukua khitwa kukaa kimya ili kuisalimisha dawa. Na haya ni yale ambayo yalikuwa yanatokea baina yetu sisi wenyewe, yalikuwa nahusu sintofahamu zetu wenyewe kwa wenyewe. Lakini mtakaposema kwa dhamira ya kuichafua dawa na kuitengeneza dawa salafia kuwa ni hizban fulanan muayyanan, hapa tutakaa kimya, tutasema. Namfahamu kwa sauti hii ambayo naizungumza, kuna vitu tumevichelewesha kuvisema, sio kwamba tumevikalia kimya moja kwa moja, mjue hilo. Kuna vitu ambavyo tumechelewesha kuvisema, sio manake tumevisahau au sio manake tumevikalia kimya moja kwa moja, tumevichelewesha tu kwa sababu ya wadhu fulani. Lakini wallahi wa billahi nawapieni, kuna vitu itafika siku tutavisema, mlijue hilo. Kwa msione kwamba labda Abuu Mua3wiyah alikuwa anaongea peke yake, alikuwa yeye ndio mwenye uwezo wa kuzungumza. La, sisi mnatujua tulianza kuzungumza kabla Abuu Mua3wiyah, na tulikuwa tuna maneno makali sana kabla yake, na hapa katikati tuliona wadogo zetu wana uwezo wa kufanya kazi hii, tukawaachia, lakini sasa hawapo duniani, sisi tupo na tunao wadogo zetu wengine wapo. Hii kazi itaendelea kama vile ilivyokuwa mwanzo. Sasa kama wanatokea baadhi ya ruwaibidha, na hakika humu ruwaibidha, vijana wadogo wasiokuwa na ufahamu mzuri wa elimu na vijana wadogo wasiokuwa na ufahamu mzuri wa mazingira ya kidawa na hali za kidawa, wakawa hawa ni waropokaji, kila wakati watakuropoka tu. Sisi tunasikiliza maneno yenu mengi sana na tunayo majawabu yenu mengi kweli kweli, lakini kuna wakati mwingine wadhu haunasibu kufanya hivyo, na kuna wakati mwingine kuwakalia kimya ni kunyamazisha na kupoteza uchafuzi wenu, lakini itakapolazimu kusema tutasema. Kwa hiyo nukta hii nakariri sana kwa kusema, msidhani kwamba mmeshukwa na pumzi, jambo limeisha kutokana na kifo cha Abuu Mua3wiyah. Hata baadhi ya shatahati zenu zilizopo kwenye mitandao ya kijamii, mimi ninazo kwenye simu yangu, ninazo na ninayo majawabu tayari, ninayo. Yaani kama nitaamua nifungue niseme, kuna uwezekano wengine mkanichukia milele. Na niwaambieni kwa wale ambao wananijua vizuri, na wengi wenu mnanijua, nikizungumzia wale wakongwe, acha watoto wadogo waliokuja juzi, mnajua Abu Mus'ab ni mtu wa mjadala, ni mshindani kweli, mshindani kweli, akiamua kushindana. Lakini tunachunga mazingira na hali, na kuna wakati kama nilivyokariri mara nyingi, ukimya huu huwa unasaidia kuondosha matatizo. Sasa ikhwani, nukta hii ya tatu naikariri kwamba msidhani kwamba kifo cha Abuu Mua3wiyah Allah mrehemu kwamba eti mtafungua vinywa vyenu. Tumeyasoma maneno yenu, baadhi yenu tumeyasoma na tumeelewa vizuri na tumejua hali zenu zilizokuwa nazo, na panapo lazimu kusema tutasema, muda si mrefu tutasema kubainisha kile ambacho kinahitajika kubainishwa, litastabina sabilul mujrimin. Na tambihi ya mwisho katika ajala hii ni kwamba Waislamu, dawatu salafia ni dawatu sahiha naqiya, ni dawa iliyokuwa sahihi, ni dawa iliyokuwa safi. Hii ni dawa ambayo mtu yoyote atakayepita katika njia hizi kiitikadi, akapita katika njia hizi kiakhlaqi, akapita katika njia hizi kiadabu, akapita katika njia hizi kiibada, huyo ana dhamana ya kuwa salama mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama.
Msiuchukie usalafi kwa sababu ya uchafu wa baadhi ya masalafi. Ili neno nalikariri kwenu Waislamu umuman, isitokee mkachukia dawa salafia kwa sababu ya nazaati zilizopo kwa masalafi. Hawa ni binadamu na hawa ni matatizo yao yanayotokana na ubinadamu wao, sio dawa yao inawalea wawe hivyo. Sitaki kuanza kubomoa baadhi ya vitu ambavyo niamua nivinyamazie, lakini biljumla eleweni hili neno nalolisema, haya matatizo ya masalafi ni matatizo ya kwao wao, sio dawa salafia. Na ndio maana tunalazimika kuna wakati kuzindua baadhi ya mambo kwa sababu ya kuiacha dawa salafia ibakie kuwa ni safi. Kwa hiyo ikitokea fulani abu fulani wala abu fulani wala abu fulani amefanya mambo fulani, hayo ni ya kwake yeye, sio dawa salafia. Kuna neno ambalo lina miaka zaidi ya 5 na zaidi ya 6, katika moja majawabu ambayo nilitaka niyajibu na lipo tayari chini anwani hal hadhihi min as-salafiyya, chukueni hilo chini anwani inayosema hal hadhihi min as-salafiyya. Je, upuuzi huu pia nao ni katika usalafi? Haya machafu yanayofanywa pia ni katika sehemu ya usalafi, ambayo haya yatawagusa wote wale ambao wapo katika saha hii, kuonyesha kwamba hii nayo si katika usalafi, hii nayo sio katika usalafi, pamoja na kwamba wanayofanya hayo ni wakubwa kwenye usalafi, tena wenye kurejewa katika usalafi, lakini si katika usalafi ya mambo. Kwa hiyo msitokee kuchukia dawa salafia kwa sababu ya matendo ya baadhi ya masalafi ambao wao wameufanya usalafi ni kama kampuni yao, na wakawakonvinsi baadhi ya vijana, wakawashawishi baadhi ya vijana kuonekana kana kwamba bila fulani sio usalafi, na usipokuwa na fulani wewe sio salafi. Msighurike na ujinga huu, msighurike na uruwaibidha huu, msighurike na usaafika huu. Na katika kipengele hiki ondosheni hizi tabia za kuwaasibisha, kuwafanyia taasub vijana wa kisalafi kwa mashekhe fulani wa maalum, ambao maal asaf kwenye hili mashekhe wa kisalafi wa Tanzania, kwenye hili mashekhe wa kisalafi wa Kitanzania wana khiana kubwa wanaifanya. Naam, kuwa kwao wanawanasibisha talabatul ilmi katika usalafi Tanzania na mashekhe fulani maalum. Na mimi nakumbuka, mimi na nyinyi tulikuwa tunalipinga hili kwa mahajawira. Kuwa kwake imetokea tatizo baina yetu masalafi, mahajawira wanataka tatizo lile tumuulize Alhajuri peke yake. Mimi na nyinyi tulikuwa tunalipinga hilo kwa mahajawira, lakini siku asijaenda mbali, nyinyi mmegeuka tena, mmekuwa na mtazamo kama ule mahajawira wa kuwaasibisha baadhi ya kuasibisha talabatul ilmi na baadhi ya mashehe kwamba jambo litakapotokea katika dawa salafia basi aulize shekhe fulani tu peke yake maalum, kwa sababu yeye ndio imamu wa jarh wa taadili, yeye ndio anajua zaidi hali za watu, yeye ndio anajua. La tatajahalu, msijitie ujinga. Nina yakini nyinyi mnajua na elimu mnazo. Hili mnaolifanya mnafanya kwa hawa za nafsi zenu. Mnajua kabisa katika misingi ya ilmu ya jarh wa taadili, mnajua katika misingi ya ikhtilafu ya ulama panapotokea kukhalifiana juu ya kumadilisha mtu na kumjeruhi mtu, mambo haya ni maarufu kwenu. Lakini mnapogeuka mkatengeneza hii dawa kwamba ni dawa ya shekhe fulani peke yake bila shekhe fulani, hilo sio sawa kwenye dawa salafia. Msione tumekaa kimya kwenye hili mkadhani kwamba eti tunawafikiana nyinyi kwenye hilo. Abadan, abadan. Tunajua na yakinan tunajua tulikotoka sisi na nyinyi, na tunajua misingi yetu sisi na nyinyi. Huko kugeuka mliko kuja kugeuka baadaye, haya ni madhara ambayo mnaitengenezea nyinyi wenyewe. Na dawa salafia minha bara, Juu ya madhara haya ambayo mnatengeneza, dawa salafia haiungani nayo. Na mwisho kabisa niseme, kila mnachokifanya mkaleta madhara kwenye dawa salafia, msidhani kwamba mnaidhuru dawa salafia, msidhani kwamba mtaweza kuudhuru Uislamu sahihi aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Mnazidhuru nafsi zenu, na mtakuja kujua yakini ya haya ambayo ninawaambieni siku ile ambayo roho zenu zitatoka kufarikiana na kiwiliwili, mkaenda kwenye maisha ya hesabu kutoka kwenye maisha ya kutenda. Hapo ndipo ambapo fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtakuja kukumbuka haya ambayo nawaambieni. Fa akhiran nasalu Allah tabaraka wa taala bimannihi wa karamihi an yaj'ala akhana Aba Muawiya fi qabrihi mun'ama, Allah mjalie ndugu yetu Abu Muawiya katika kaburi lake awe ni katika watu waliopo kwenye neema, amfunike katika rahma zake, amfunike katika maghfira yake, ajalie kaburi lake liwe kiwanja katika viwanja vya pepo, na wala sijalie kuwa ni shimo katika mashimo ya motoni. Na huu ni utangulizi wangu wa kwanza unaosema hadharani kuhusiana na munasaba wa kifo cha al-akh al-fadhil Abu Muawiya. Chini ya utangulizi huu yanafuata mengi mazuri kwa idhini ya Allah. Na nyinyi mnaonisikiliza, mjue wake zenu mlionao ni wajane watarajiwa. Abu Muawiya ameacha wake watatu. Kama mmoja atakuwa mkubwa, basi huenda labda ana miaka 35, labda kama anafika. Kwa usione kwamba hapana, mi bado mtoto, mi bado kijana, sina nani. Yakina nawaambieni, wake zetu tulionao ni wajane watarajiwa. Mwenzetu tayari ameacha wajane wangapi? Watatu. Na wengi wetu tunaosikilizana hapa, watoto wetu bado hawajafikia baleghe. Maana yake pia si tunaosikiliza maelezo, sisi ambao tumebakia baada ya kifo cha Abu Muawiya, watoto wetu pia ni mayatima watarajiwa, kama alivyoacha al-akhi Abu Muawiya watoto takriban 8, na wote ni mayatima, hakuna hata mmoja aliyefikia baligh. Lakini mfahamu vichumo ambavyo tunavichuma, kila mmoja na lake. Kuna mtu ana gari ya kutembelea, ana gari mbili za kutembelea, ana nyumba ya kuishi, ana kadha wa kadha. Hivi vyote ni mali za warithi, mali tarajiwa za warithi. Siku yoyote tunaziacha kwa sababu ya kuzingatia al-akhi Abu Muawiya Allah mrehemu, aliamka siku ya asubuhi ya Jumamosi mzima, muafa, la zukama wala sudaa. Ameamka mzima, mwenye afya kabisa, hana mafua wala hana kifua. Amekwenda kwenye kazi zake, kafanya kazi vizuri mwanzo mwisho, na amekaa na baadhi ya ikhwa, wameyapanga baada dhuhuri, wapanga mipango mingi, wakaongea mengi. Lakini baada ya salatu al-asri amesema naenda zangu pumzika nyumbani. Amemaliza muda wa kazi, kaingia nyumbani kapumzika akiwa mzima. Mtoto anakwenda anafungua mlango, anaubamiza, ile hali inamshtua akiwa usingizini. Kuanzia hapo muda huo saa 10 mpaka saa 2 usiku, saa 3 usiku anafariki. Ndani ya masaa 3, 4, 5 amekufa. Akaacha mali zake kuwa ni mirathi, wake zake akawacha kuwa ni wajane, na watoto wake akawacha kuwa ni mayatima, alafu kaondoka na matendo yake aliyoyatenda. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala ajalie yale mema yake yawe na ziada katika wema, na yale makosa aliyofanya yawe na msamaha mkubwa kabisa wa kufunika makosa yake yote, na sisi tupo nyuma yake tunafuata. Safari hii ni ya watu wote. Nasallallahu tabaraka wa taala husna al-khatima. Yaqulu al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Wewe mwenye muulizaji
Mwisho. Ustadhi,
Mpe maiki zote mbili za maswali. Bado haikubali. Aha.
Ustadhi, mashehe wengi sisi ni walimu wetu, na kunakuwa na nani na mijadala mbalimbali kwa wao walimu wetu.
Naam.
Mashehe huyu anamsema huyu na huyu naye anamsema huyu. Sasa kuna baadhi ya watu wengine hawafahamu misingi ya dini.
Sawa.
Swali langu mimi, dini hii ya Uislamu, madini hii ya Uislamu, nyinyi viongozi wa dini, hii dini mnaipeleka wapi ikiwa mashekhe huyu anamsema huyu na huyu anamsema huyu, na sisi vijana ambao tunatafuta elimu tunahitaji dawa kutoka kwenu, na hatuwezi kupata dawa kwa wakati huo ambao nyinyi mna milumbano ya
Sawa sawa.
baina ya shekhe huyu na huyu.
Sasa nikusaidie katika hili. Wewe kuwa kwako talibul ilm, bakia katika mazingira kwa kwako talibul ilm, na usio talibu fitna, usio talibu alfitna. Wewe kuwa ni talibu alilm, mtafutaji wa ilmu na sio mtafutaji wa fitna. Je, huyu shekhe mmoja anapomsema shekhe mwingine anamsema kwa elimu au anamsema kwa fitna? Nataka kitu kimoja mkielewe. Imetokea shekhe mmoja amekosea, haya makosa yake haya ni sehemu ya huyu shekhe wa pili kufanya ibada ya nasaha na taujih, na wala sio kufanya madhambi ya ghiba pamoja na israfu. Umeelewa vizuri? Yaani huyu shekhe mmoja kukosea kwake ni sehemu ya binadamu. Huyu wa pili huyu atumie nafasi yake kwa ajili ya kwenda kumrekebisha yule shekhe wa kwanza kwa nasaha, taujihi na maneno mazuri, billati hiya ahsan. Naam, inaweza ikadharurika katika baadhi ya mazingira na baadhi ya dhuruf kuwa inalazimu maneno yale ya kusemwa asemwe mbele za watu. Ni nafasi finyu sana ambayo inatokea hali kama hii. Basi hata itakapolazimu kusemwa mbele za watu, bado isemwe kwa adabu kwamba alhamdulillah, kadhia fulani imetokea kwa shekhe fulani ambaye anajulikana kwa salaha yake, kwa dawa yake, na ni mtu wa sunna alhamdulillah, lakini kwenye kadhia fulani ameteleza. Nasallallahu lana wa lahu hidayah. Umeona? Na katika sehemu alizoteleza, kipengele hiki hakipo sawa, kipengele hiki hakipo sawa, kipengele hiki hakipo sawa. Wala ilmu inda Allah. Kwa adabu kama hizi. Lakini kutokea zalla ya msomi ambaye anajulikana ni mutamasik bil kitabi was sunna na ana mkono mpana katika hilo na ana mchango mpana katika hilo, kuwa ni fursa ya wewe kumdondosha ili wewe uonekane huko juu zaidi, huu ni ushetani. Huu ni ushetani. Na wewe ukiwa mwanafunzi wenye kupata fitina hizi, hiyo tatizo chakula kwako wewe, sawa? Na nimetokea shekhe anakutengenezea wewe mazingira kwamba usimsikilize mtu fulani. Kwa kigezo gani? Mpaka pale itakapokuwa dini yenyewe inahukumu kwamba mtu fulani hafai kusikilizwa, kwa kuwa kwake ni mtu ambaye anapondosha dini. Lakini amekaa tu mtu fulani kwa sababu ya chuki zake na sintofahamu yake akalazimisha vitu fulani. Uzindushi ambao nimeutoa mwanzo unabeba maana hizi. Leo hii unakuja mtu unasema kwamba bwana huyu bwana ni mutaasib kwa Muhammad al-Imam. Kwani Muhammad al-Imam kwa kweli ni nani? Muhammad al-Imam kwa kweli ni nani? Atasema kwangu mimi ni hizbi. Tayeb, kwa kweli hizbi kwa kigezo gani? Kuna kigezo gani cha kuita Muhammad al-Imam hizbi? Sema bwana kuna wathika. Wathika umefanya nini? Huo wathika umefanya nini? Una nini ndani yake wathika? Sasa bidhabt kwenye nukta hii, wengi ni makasuku kwenye nukta hii. Naomba ujumbe huu wafikie. Kwenye kadhia ya Muhammad al-Imam wengi ni makasuku. Ametokea mtu mmoja ima kwa suu alfahm au kutokana na ajala ile haraka aliyokuwa nayo kurupuka, au dhana njema juu ya shekhe wake, au sababu nyinginezo mfano kama hizi. Amesikia kuhusiana na wathika wa Muhammad al-Imam na kile ambacho kimetokea, kabeba. Alipobeba kaja kumwaga upupu kwa watu wake, na kwa sababu watu wanamshabikia, wanampenda na wanamuona yeye ndio rejea ya dawa, wakashika yale maneno. Hao walioshika wameenda kueneza sumu nyingi zaidi kuliko kutokana na maneno. Hii ndio hali inapokwenda. Sasa kadhia ya mashehe ambao wanajulikanwa katika saa ya dawa kwa hao na mikono mipana kwenye saha ya dawa, hizi kadhia msiziendee haraka. Sio eleweka vizuri. Na nani anayezungumza kuhusiana na kadhia ya Muhammad al-Imam?
Nani? Mimi ni katika moja wa Watanzania wachache ambao wameweza kukaa meza moja na Sheikh Muhammad Imam uso kwa macho, anasema na mjibu. Na nimefanya hili mwaka 2008 2009 kama sikosea. Wewe mtoto mdogo unaosema maneno ya Muhammad Imam una umri gani sasa? Wakati mimi nimekaa na Muhammad Imam ulikuwa ushazaliwa? Sasa situmii kigezo kwa ulikuwa hujazaliwa wala una umri gani kuwa ndio kigezo cha hapana. Hizi kadhia ndefu nzito kwako. Wewe bado hutoshi kuzungumza. Utakachozungumza chochote ni ukasuku tu. Wewe ni kasuku, umemsikia sheikh wako anasema na umesema kama ulivyomsikia sheikh wako. Ukihojiwa kwenye hili hujui chochote. Wa ana tahaddakum fi hadhihi nukta. Ninakufanyieni challenge kwenye nukta hii. Sio nyinyi watoto wadogo mnaorupuka kadhia Muhammad al-Imam. Mimi nafanyia tahadi mashehe zenu hapa Tanzania kwenye kadhia Muhammad al-Imam. Kwenye kadhia Muhammad al-Imam nawafanyia tahadi mashehe zenu waliopo hapa Tanzania ambao nyinyi mnanukuu kutoka kwao. Na wao wamebeba kadhia hii kutokana na mbebo waliobeba, ima ghafla, ima ajala, ima ile nini husnu dhann kwa mashehe zao walionukuu. Lakini hao mashehe walionukuu, wewe unasoma elimu ya musala, unajua kadhia ya kuhusiana na mtu ambaye anafanya makosa, viwango vya makosa, kuhukumiwa kwa ile kosa, kubeba hukumu pamoja na mtu. Lakini je, kuna ikhtilafu ya wanazuoni wa ilmu ya musala ya jarh wa ta'dil, wengine wanaadilisha, wengine hivi. Kadhia inaweza ikawa ina nafasi kama hiyo unavyoaminisha wanafunzi wako. Sasa kama wewe ni mtu wa fitna, na utabeba hii fitna. Kuna watu ambao wamezungumza maneno yapo dhidi ya dawa saraha, na mashekhe wakubwa wa dunia hii wamesimama dhidi yake saraha, kama vile alivyokuwa Al-Hajuri, sawa. Lakini ukienda mashariki na magharibi, Muhammad al-Imam nini tatizo? Wathiqa. Muhammad al-Imam nini tatizo? Wathiqa. Wathiqa ni nini? Na umeme ni wathiqa, kuna nini? Huo wathiqa nini mnaupata wapi? Ilikuwa kwaje mpaka mkaupata? Amesimama siku moja Muhammad al-Imam akawaambieni, nimeweka wathiqa baina yangu na Mashia, oneni nilichoandika. Msilete fitna kwenda kutafuta vitu ambavyo watu wamevifanya kwa dharura ya dawa wakavificha huko, havipo katika saha ya watu. Mnaenda kuvitoa, mnaanza kuleta fitna kwa vitu mbele za watu. Sikuelewana? Sasa msio watu wa fitna, kweli waadilifu katika hili. Na nimezungumza katika mazungumzo niliyozungumza, mashehe wa Tanzania mnafanya tadlis kuhusiana na hao mashehe zenu mlioleta Tanzania. Sisi tunajua hilo. Waambieni ukweli watu wenu kuhusiana na mashehe zenu wa mlioleta Tanzania, hawa wana wadhu gani katika saha ya masalafi duniani? Alafu mnawaamisha talabatul ilm kwamba mashehe zetu ni fulani na fulani na fulani, au fulani na fulani na fulani ambao mnanukuu hao, hao ni mashehe kweli? Kwa tafsiri ya shekhe nani? Wanawazuoni wenye kuaminika duniani wanawaita hawa waliokuja hapa ni mashehe zenu, ni mashehe. Alafu hali zao katika mizani ya kidini zipo vipi? Lakini nawachukua vijana ambao ni wageni kwenye dawa salafia, wamekuja juzi, hawajui yote waliotokea huko, hawa hali gani huko, mnafanya tadilisi kwao kuwaongopea Arafati. Arafati, waelezeni Arafati ni nani kwa wanazuoni, lakini wengi hawajui. Na sisi kukaa kimya kwenye mambo kama haya, wakati mwingine pia tunachangia, sababu sisi tunajua. Sitaelewana vizuri. Jambo jingine, wakati unaiuisha dawa salafia kwenye miji yetu, tuliwaweka wanafunzi wawe wanajua dawa pamoja na wanawazuoni wenye kushika dawa, tukawajulisha kuhusiana na Imamu al-Fauzani na wengineo katika ulama al-Hijaz, tukawajulisha juu ya al-Imamu al-Wadi'i na wengineo katika ulama al-Yaman, tukawajulisha kuhusiana na al-Imamu al-Albani na wanawazuoni katika miji ya Syria kule na wengineo wa Masri na sehemu nyinginezo. Lakini dawa salafia sasa hivi imetengenezwa kijipote fulani cha watu fulani na imamuoni fulani, huyu fulani basi huyo tu basi, wanafunzi kokote dawa salafia fulani, shekhe fulani tu basi. Nimesema kwenye kalima yangu, mimi na nyinyi tulikuwa tunapinga hii hali wakati wa Hajuri. Mmegeuka vipi? Mmerudia kwenye hali ambayo mlikuwa mnaipinga mwanzo, kwamba usalafia ni shekhe fulani tu basi.
Sasa hivi hahitaji tena wale mashehe wakubwa ambao tulikuwa tunawarejea wakati huo uliopita, hawataji tena ila shekhe fulani na hawa mutaasibuna wewe shekhe ambao mnaleta kwenye mijito kuja kutuletea fitina hii na hii, kudhibiti dawa salafia kuwa ni watu fulani maalum. Mimi naoneni huruma kuita hii ni hizbi, na nimesema maneno kwenye mukadima wangu, naoneni huruma kuita hii hizbi kwa sababu na itikadi wengi ni wanafunzi wangu, bado nina nafasi kama mwalimu kuwanasihi kuliko kuwapa hukumu nzito nzito. Sasa wewe kama utaamua kuwa ni mtu wa fitina, utakuwa mtu wa fitina. Lakini panapotokea dawa salafia inafundishwa na watu wanalingania dawa salafia, wanaelekeza katika vitabu vya ulama wa dawa salafia, hii ni katika sehemu ya dawa. Wewe chukua elimu hapo, soma, nenda mbele. Lakini ukajiweka wewe ni mtu wa mtu fulani, hilo ni tatizo lako wewe mwenyewe. Na anaposemwa maneno ya shekhe dhidi ya shekhe mwenzake, haya maneno si yanapimwa. Yaani imetokea leo naambiwa kwamba bwana shekhe fulani ye kazi yake kuna maneno mengine kipuzi sana azungumza kwenye hizi radi. Mtu fulani kazi yake anadaiwa kodi ya nyumba hivi na ni radi. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri. Naam, Muhammad.
Mawili au moja.
Naam.
La kwanza, kitu ambacho mi naamini watu wengi, yani si masalafi na wanafunzi ambao tunatafuta elimu wengi, yani hata ile maana ya hizbi wengi hawafahamu. Kwa sababu nasema hivyo, kuna nilikuwa namsikiliza almarhum Sheikh Abuu Mua3wiyah siku moja alikuwa anazungumzia kadhia ya yani ya uhizbi ni nini. Sasa kuna tafsiri ambazo inabidi hata wanafunzi waelezwe kwamba mtu unavyosema hizbi ni nini. Unaweza kuta hata hawa vijana ambao wako chini ya mashehe wanavyowahizibisha watu, yani anachukulia kwamba amemsikia shekhe wake kasema na yeye anasema, lakini ukifuata tafsiri zenyewe unakuta haziendi kabisa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya watu kuelezwa kwamba mtu unapomwambia hizbi kwamba hizbi ni mtu aina gani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimeona mashehe wengi wanavyokuwa wana labda anamsema shekhe mwenzake kwenye jambo fulani, ukifuatilia sana yani, kwa sababu mimi nilikuwa najaribu kufuatilia siku moja kuhusu kadhia ya Dr. Islam nani Abuu Mua3wiyah alivyokuwa anaizungumzia kadhia yake ya kuhizibishwa. Ukija kufuatilia kiundani kwamba ile kadhia unaweza kuta shekhe anayetoa ile radi alimsikia labda mwanafunzi wake, yani kwamba labda mfano Dr. Islam alikuwa anazungumza sehemu fulani, yeye akaletewa maneno kwamba bwana, umesikia kuna jambo moja. Sasa shekhe hafuatilii lile jambo, anazungumza labda kwa maneno aliyoyasikia. Sasa wewe unapokuwa unasikia ile radi unaona hebu ngoja nifuatilie labda Dr. Islam alivyozungumza ilikuwaje. Unafuatilia hadi unaona au kuna audio nyingine hakuzungumza, yani sikuiona katika labda YouTube. Unakuja kugundua ni maneno, yani kwamba ile jumla jamaa, yani mtu amejumlisha tu kwamba kwa sababu alikuwa sehemu fulani akasema hivi basi huyu ni hizbi. Sasa ukifuatia kile kipengele chenyewe cha kuhizbi kwamba alivyozungumza labda Dr. Islam mwenyewe point alizungumza wapi uipati. Yaani unakuta hao wanafunzi nahisi ni wana play part kubwa sana ya kuwagombanisha mashehe. Kwa hiyo nafikiri kuna haja, kwa mfano shekhe unapotaka kulizungumza jambo wewe mwenyewe ukalifuatilia kiundani, labda kama ukasikia shekhe fulani amezungumza kitu fulani, ukaisikiliza hata ile audio wewe mwenyewe mwanzo mpaka mwisho, alafu ihukumu ile audio kwa maneno ya shekhe yeye aliyoyasikiliza aliyozungumza. Lakini ukisikia mwanafunzi wako amesema akakuletea wewe maneno ukatoa hukumu, lazima utakosea. Na hata wewe mwanafunzi ukiona labda ni mwanafunzi wako wa karibu unamwamini, yeye ni binadamu, yani atakuletea maneno yeye alivyoyatafsiri yeye, lakini ukisikiliza mwenyewe jambo utabainikiwa na nani. Lakini la mwisho, umezungumza kitu hapo, kuna haja ya kuzungumza. Hata mimi nilitaka nikwambie hivyo kwa sababu nimejaribu kuangalia kwa maisha ya Sheikh Abuu Mua3wiyah, nimegundua kitu kimoja kikubwa alichokuwa anakifanya katika dawa yake ni kupinga hichi kitu cha kutengeneza kwamba watu fulani ni masalafi wengine sio masalafi. Yaani ukifuatilia katika audio zake nyingi sana unagundua hichi ndio kitu alichokuwa anakipinga sana. Kwa mfano mtu akimwambia mtu labda hizbi, yeye atataka kujua kwamba wewe unamuhizibisha mtu kwa sababu gani, kwamba yani alikuwa anajaribu kutengeneza yale mazingira, hii dini yani masalafi, mtu yote anaweza kuwa salafi, sio salafi mpaka labda umfate mtu fulani, au labda usalafi ni kitu fulani kigumu, yani mpaka uwe na jambo fulani basi ndio unakuwa salafi. Wakati kumbe salafi ni jambo la kawaida, ni mtu yote anaweza kuwa salafi. Kwa hiyo naona kuna haja ya mtu awe anazungumza, yani tumpate mtu ambaye atakuwa anazungumza na kuwaelewesha watu hivi, sio kwa kuwavunjia labda adabu mashehe wengine, kuwasema vibaya, lakini misingi, kwa sababu watu sasa hivi unajua wana akili.
Yaani utakachokizungumza mtu anapima, anaona hichi sahihi na hichi sio sahihi. Kwa hiyo kuna haja ya shekhe amefariki, lakini kuna haja ya apatikane mtu ambaye atakuwa anaendeleza haya mambo.
Mimi nianze na sehemu ya kwanza kuhusiana na kadhia kwamba uhizbi haueleweki. Billahi alaika, neno hizbia halieleweki, si kwa taarifu yake katika lugha yake na istilahi yake, wala halieleweki katika muktadha wa kunasibisha uhizbi na hizbi, halieleweki. Yaani kadhia bado ni mauhuma, haieleweki, na mashehe wameendelea kuwafanya wanafunzi wao wasielewe hii kadhia. Tuleo kujadiliana tukiwa Damaji, kama atakuja hapa Shabir, Allah amuhifadhi, atakuja kutoa ushehe. Tumejadiliana tukiwa Damaji mwaka 2007 2008 tukiwa Damaji. Hivi jamani, ule uhizbi tunaotaja Tanzania kule kweli unafanana baada ya kujua maana ya uhizbi? Hivi kweli maana hizi za uhizbi kule Watanzania wenzetu wanajua? Jawabu lake tukatokea kwamba hili jambo halijulikani. Sasa mpaka sasa hivi kadhia ya kwamba uhizbi maana yake ni nini, lakini istilahi yake ni nini, vigezo vya kuwa mtu hizbi ni vipi, ili hii kadhia bado haieleweki kabisa, haieleweki. Na atatokea jasiri mmoja atakuja kupinga maneno haya kwa kwenda kunukuu kuanzia sasa atakaposikia maneno haya, lakini bado itakuwa wewe hujui maana yake, umetaka tu kujilazimisha kuonekana umejibu, lakini intibaki ya uhizbi wewe hujui, utakuwa umenukuu ibara tu. Sijui naeleweka vizuri. Kwa kusaidia kwenye kipengele hiki, au uhizbi au tofautiani na bid'a. Yaani vile tulivyokuwa tunasema kwamba kuna bid'a, kuna mubtadi, kuna vigezo shuruti vya kuambatanisha bid'a na mubtadi mpaka awe ni mtu wa bid'a. Na niliwahi kusema hapa nikasema hivi, mnasemaje? Niulize tena swali hili mara nyingine, mnasemaje kuhusiana na kunuti katika salatu al-fajr, hukumu yake ni bid'a? Mnasemaje na karari katika Imamu Shafi kwenye madhehebu yake kwamba kunuti katika salatu al-fajr ni sunna na asiyoleta kunuti anatakiwa ile sadi saa? Mnasemaje? Haya, imamu hukumu ya kunuti ni bid'a. Imamu Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, moja ya lakabu zake anaitwa Nasiru Sunna, amesema hii bid'a kwa ni sehemu ya nani yake. Je, mubtadi Imam Shafi'i? Jamani, mbona mnatetea utoto kwenye dini? Kwa hiyo kama vile tulivyokuwa tunasema bid'a, itakuwa bid'a, maana ya bid'a, vigezo vya bid'a, lakini bado haitoshi kumwambatanisha mtu na hiyo bid'a hata taktamila shurut wa tantafia almawani. Tumekataza takfiri, tumekataza tabdii, tunakataza ta'dhibi kwa vigezo vile vile. Kweli bid'a ipo, kufuru ipo, hizbia ipo, lakini mpaka uambatanishe na mtu lazima vigezo vitimie. Alafu vigezo hivyo anaenda kuvifanya mtoto mdogo amemaliza sana ujuzi. Nani kakutangulia katika hili? Na kwenye nukta hii niseme, nichimbue makaburi mashehe, na hayo maneno yenu hayo kwenye majlisi zenu za siri hizo, mengine yanatufikia na tunasikia. Kuweni wawazi, mkitaka kusema semeni wazi, watu wasikie. Msiwapandikize vijana maneno ya vichochoroni. Vijana wenu hawana similio, wanakwenda kusema. Wanaposema vijana, mnatengeneza wahaka kwenye jamii. Mbona mashehe kadhia hii imekaa kimya mpaka leo? Niseme wazi, mpaka dakika hii tunazungumza, hakuna neno la wazi la mashehe wakubwa, na niwataje kwa majina. Hakuna neno la wazi la Mujahid, hakuna neno la wazi la Misimamu, hakuna neno la wazi la Kasim Mafuta juu ya kifo cha Abuu Mua3wiyah. Lakini watoto wao wanasema, watoto wao wanasema. Haya maneno watoto wenu tuambatanishe na nini mashehe? Tuhukumu kwamba maneno yao wanasema watoto ni maneno kweli mashehe? Hawa watoto wenu wamekosa simio kwa sababu ya hivi vikao vyenu vya sirisiri, maneno ya kuteta uchochoroni. Kama mna itikadi au mnasema, semeni wazi ili tuwahukumu nyinyi na majibu tuwape nyinyi wenyewe, sawa? Lakini kuzungumza na watoto kificho, watoto wenu hawana vigezo wala vifua hawana, wakitoka ndo wanako. Na ukimwona mbwa amepanda juu ya mti ujue kapandishwa wewe, sawa? Ukimwona mbwa kapanda juu ya mti ujue kapandishwa huyo. Kwa hiyo tutamtafuta aliyempandisha mbwa huyu juu ya mti ili tumhukumu hukumu ya kumpandisha mbwa juu ya mti na yale aliyosababisha mbwa juu ya mti. Kwa tuna maneno baadhi yake yanatufikia kutoka mashehe.
Watoto hao wamekuwa na ujasiri wa kumsema mayit dai aliyokuwa katika dawa na jitihada kubwa amefanya, kila mtu anajua. Alafu nyinyi wenyewe mmekaa kimya, mnawacha watoto wazungumze. Sisi baadhi ya maneno yanatufikia, tunataka muwe na ujasiri, mzungumze wenyewe, tujue maukifi yenu ili tuweze kuwajibu. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni kuhusiana na
Yaani nimesema walimu wanakuwa wanasikiliza labda mwanafunzi,
walimu wanasikiliza mwanafunzi, hataki kufuatilia.
yaani hasikilizi.
Hili ni katika magonjwa mama yaliyopo kwenye dawa salafia, na mimi nimefikia wakati nasema hili jengo la usalafi Tanzania inabidi libomolewe, lianzishwe tena upya, kwa sababu jengo hili limetawaliwa na kila wakala, maneno ya vichochoroni. Hakuna kabisa ule msingi mama wa dini kumkabili mtu panaposikika kitu kutoka kwake, ili kwanza itangulie nasaha kwake kabla ya kwenda kusema mbele za watu. Sijui tunaelewana vizuri? Sisi mbona tulifikia maneno, nyi mashehe ni mashahidi, mashehe wakubwa, mimi Abu Musab nazungumza na Allah ni shahidi yangu juu yao. Sisi tulisikia maneno, tuliwakabili baadhi yenu uso kwa macho. Watu mbona nasikia mimi nasema 1 2 3? Lakini pia tulikuwa na nyinyi, tuliwaambieni wakati tuko na nyinyi, pana maneno anasema juu ya mtu fulani, twendeni kwake. Na kweli baadhi yake tulikwenda tukiwa mimi na nyinyi kwa mtu, tukakaa naye tukazungumza naye uso kwa macho. Hii misingi imefika wapi kwani? Lakini matokeo yake imekwenda kufungua msingi mwingine batil wa kuwa unaletewa chokochoko na mwanafunzi, alafu maalasaf kwa unyonge kabisa unasimama mbele za watu katika majmaa kubwa ya daura ya mashehe wenu wamekuja mbele za watu, unasema mbele za watu, alafu unasema Abdurrashidi Hilali kwenye ile Hilali online, Hilali nini si hii ya kihizbi na hii ni ya kisalafi. Daktari ulikuwa na adabu bwana. Hivyo unajua wakati wanazungumza haya maneno, wanazungumza maneno, huyu Alhilali wa kihizbi upo naye hapo hapo chini anasikiliza, unajua hilo? Hapo umepewa maneno daktari, hata wafuatilii basi. Umekuwa daktari wa ajabu kiasi gani? Yaani hii ni ishara sasa mnazidhoofisha doktora zenu. Huyo mtu ambaye unamzungumza Hilali online yupo hapo kwenye daira yako, anakusikia maneno unayosema. Unashusha heshima ya elimu. Ungeuliza huyu mtu ni nani, watu wake upo vipi, anafananaje, amesoma wapi, hali yake iko vipi. Chukua nafasi na wewe, mpige simu, mwambie kijana, nimesikia 1 2 3. Je, upo hivyo? Una nini na nini tukurekebishe? Wewe ni shekhe, alafu ujue kwamba huyu pia ni mmoja wa wanafunzi wako. Kwa nini unataka kumharamishia mtu kusoma kwako kwa sababu ya shafahati kama hizi? Kwa hiyo msingi wa kurejea kwa mtu ambaye tumesikia ana kitu fulani katika makosa hatuna. Sisi tuna muhibina wetu, vijana fulani tumefanya hao ndio muhibuna wetu. Hawa wakishatuambia kitu chochote kile, tunajalia hii ni hakika musallama kwa misingi hii. Hizi chokochoko zipo kwenye saa yenu haziishi, hazitaisha milele, kwa sababu misingi yenu ni ya ovyo. Kuonesha msingi wa kumkabili mtu kutokana na kile ulichokisikia juu yake na kutengeneza msingi wa kwenda kubomoa kwa mtu baada tu kusikia kwamba mtu fulani yupo kadha kadha, ukaenda kuwasha spika yako ukaenda kusema, hii misingi ya ovyo kabisa katika dawa yenu, na hamtakuwa salama kwa misingi hii. Na nukta ya mwisho ambayo amezungumza ni ya kuhusiana apatikane mtu kusema, kwa sababu bila hivi hali inakuwa mbaya sana. Bila kusema hali inakuwa mbaya. Hii dawa ni dawa safia, hii dawa ni dawa nakia. Huu uchafu ambao unapandikizwa na masalafu, baadhi ya masalafu, hautakiwi kukaliwa kimya. Tutausema kwa nguvu zetu zote mpaka tuondoke katika uhai, kama alivyoondoka ndugu yetu Abuu Mua3wiyah. Alikuwa anabainisha kueleza kwamba we bana unamkosoa Dr. Islam kwa kigezo cha kuwa eti ameenda kushukia kwa nani? Baraiani. Tayib, wewe wakati ambao unashukia kwa Baraiani ulikuwa na hukumu gani? Kwa sababu kushukia kwa Baraiani ulianza wewe. Je, wakati uko salafi? Au ukifanya wewe hukumu hizo hazifanyi kazi? Na hili nimelibaini kwa masalafi. Yaani masalafi wakati anafanya yeye hukumu hazifanyi kazi, lakini yule anayefanya yeye akilifanya mwenzake, basi ni midomo mwanzo mwisho, tena kwa misingi ya kwamba huku ni kuvunja usalafi. Abuu Mua3wiyah alikuwa anachimbua visiki hivi na kubainisha kwamba hapana, usiletee utoto kwenye dini, usiletee utoto katika dawa. Na mimi nasema kwenye hili, kuwa kwake Dr. Islam ni salafi ni nafuu kwenye dawa yako, kama ulikuwa hujui. Ewe shekhe, rejea wa masalafi Tanzania, Kama ulikuwa hujui kuwa kwake Daktari Islami ni salafi ni nafuu kwenye dawa yako. Wewe kulazimisha Daktari Islami kuwa hizbi ni changamoto kwenye dawa yako. Kwa hiyo chagua pa kukaa. Kuna uwezekano unakizungumza bila kukijua kile unachokifanya, kikawa unatengeneza kikwazo kwenye dawa yako baada ya kutengeneza faraja kwenye dawa yako. Ama kama umebainikiwa kwamba Dr. Islam kwa kwenda kushuka kwake kwa Barayani amefanya makosa, ilikuwa ni nafasi nzuri sana ya kutengeneza nasaha baina yako na baina Dr. Islam, kwa sababu wewe unatadhahar na dawa salafia kwako kule Mombasa na unasema wewe ni salafi, mbona unavunja msingi wa kushukia kwa mahizbi wakati masalafi wenzako hapo? Si mkubwa nafai. Lakini iko wapi hii? Imepotelea wapi? Kuna kijuu mwambafai fulani kinatengenezwa dawa salafia ili kuonekana kwamba mimi ni mtu fulani, lakini wewe ni mtu fulani kwenye ujinga na wewe ni mtu fulani kwenye makosa. Kwa hiyo sisi tunajua dawa salafia, wewe kwenye hili patii, na bahati mbaya unaspoil watu waliopo chini yako, unawatia sumu na kuwaozesha watu waliopo chini yako kupata misingi yako ya ovyo isiyokuwa inaungwa mkono na misingi mama dawa salafia. Kwa hiyo haya yote yatasimamiwa katika misingi hii, dawa salafia itaendelea kubakia safi, uchafu wote utabainishwa. Naam ya. Aha, tumalizie maswali ya mwisho. Imeisha pia na hiyo ya pili nayo imeshaje? Haya, tumalizie maswali, tutanukuu mawili tu ya mwisho, lako moja na Malale moja.
Mfano maswali mawili hapo niulize moja na wewe ulize moja.
Aha.
Labda ile ya kwanza nisisitize tu, shehe inatakiwa msemaji aseme.
Naam.
Msiposema labda kwa sisi upande wa tiba, gonjwa lisipoelezewa linazidi kukomaa, alafu ugonjwa una tabia ya kuzoeleka.
Naam.
Na mpaka sasa hivi umetumia kauli ya kusema hii safu ya dari inabidi lijengwe libomolewe.
Libomolewe jengo upya.
Hapo nini iliachiwa, nyumba zilikuwa zinaendelea zikawa zinaachiwa. Sasa libomolewe lisimamishwe likiwa imara, sababu kiukweli tunayumbishwa sisi ambao sio na elimu kubwa ya dini, lakini labda tuna elimu nyingine, tunatumia nyingine, tunatafakari mambo ya dini, tunaona mambo ambayo unaona kabini hayaona.
Sawa.
Ona injinia ame raise hoja ambazo mimi nafikiri zinatakiwa watu wote hawa pale elimu wao wanazitafakari. Yaani yeye amesikia shetani au na mimi kama bahati kwa njiani ikaja hizi ziradi mpaka simakuta na mradi Dr. Islam. Ukisikiliza, injinia amesema ukisikiliza unajiuliza mwenyewe huyu mradi kwa kicha au kuna kingine. Sasa walio wengi hawasikilizi, na hichi labda kinakuja kwa sababu kuna siku ulitoa kauli yako ulisema isifikie kipindi watu wanaosoma dini ni watu walioshindwa maisha. Yaani ifikia kipindi mtu ambaye yaani
Wasomi wa dini watu waliofeli kwenye mambo ya maisha. Alipofeli huko akaambiwa basi nenda kasome dini.
dukani mwalimu wa mada, labda ndio shida tunazopata. Tunajiuliza mbona sisi haya tunayaona, lakini watu hawayaoni, na elimu kubwa za dini.
Atosha.
Umeona?
Nimekuelewa vizuri.
Sasa hili nalo moja ni angalizo sasa hivi, hebu tutengeneze wasomi wa dini labda pia hata wakiwa wana elimu zingine, inaweza ikasaidia kuondoa hili sintofahamu.
Hapo hapo kwanza kabla hujaenda mbele, hapo hapo tuweke vizuri. Umeshauri kwamba tutengeneze wasomi wa dini ambao wana elimu nyingine. Hiyo ni shauri mzuri na kwa hakika una faida yake. Lakini tunataka nikuzindue kitu kimoja. Hii dini isomeshwe vizuri. Kunawezekana akawa ni msomi wa dini tu akawa vizuri kabisa kwa kusomeshwa kwake vizuri. Lakini unatafsiri vipi pale ambapo mwanafunzi ambaye anasoma elimu ya dini anatumikishwa kama mtumwa wakati wa kusoma? Unategemea huyu bwana akimaliza hali yake ya taaluma itakuwa vipi? Huyu atakwenda kutengeneza ubwana huu kwa wanafunzi wake, naye wanafunzi watakuwa ni watumwa wake, naye atakuwa bwana kama alivyotumikishwa wakati anasoma. Hili ni tatizo ambalo linakuza hii farka baina wasomi wa dini na wasomi wa mazingira. Kuna wakati sasa sio kosa kuchukua zile adabu za kielimu kutoka kwa wasiokuwa Waislamu. Sio kwa maana kwamba kwa Waislamu hazipo, zipo, lakini tumezifunika zile nidhamu za kiwanafunzi.
Kwa mwanafunzi huyu anaandaliwa awe ni mtu fulani, anapoandaliwa awe shekhe, basi awe analelewa kwenye mazingira kwa kwake nani shekhe siku zijazo. Asilelewe kwenye mazingira kwa mtumwa alafu ategemee kwenda akawe nani shekhe. Huyu shekhe pia aandaliwe katika mazingira kuwa dunia yako unaoishi sasa hivi ipo na sura hii. Kwa unapokwenda ujue kwamba katika moja mukabala utakwenda kukabiliana nao ni hali hizi. Lakini sasa kwake shekhe hajui chochote isipokuwa labda misaji tu aliyokalilishwa. Haya ndio wanao nasikia kwamba wasomeshwe na elimu nyingine, lakini muradi kwamba hii dini isomeshwe vizuri. Hawa wanaandaliwa kwenda kuwa ni wasimamizi wa masaili ya fatwa, wasimamizi wa masaili ya akhlaqi, masaili ya adabu. Kwa hiyo wao wawe ni wa mwanzo wa kufundishwa vitu hivyo, ili wakienda waende kawa wakala wazuri kwa hivyo vitu. Hayo mafundisho hayo mtumwa. Alafu kitu kingine pia, mara nyingi mtu anapolelewa kwenye hali fulani ya kitaaluma anakwenda kuiakisi ile hali ya kitaaluma kwenye maisha yake ya kielimu. Sawa? Hapa napo tuondoshe hizi changamoto zilizopo kwenye mazingira ya kitaaluma, ili kusudi hawa watu wanapokwenda katika kufanya kazi wawe tayari ni watu wa hadhara, watu ambao wanajua hali zao zipo vipi. Lakini mtu ametoka huko mashambani, porini, amekaa katika mazingira duni ya dhiki na nini, huyu ukimleta hapa lazima atakuwa na changamoto ya yale maisha aliyopitia. Sielewa? Na malizia. Ngoja amalizie Malale.
Kwa na nashukuru kwa kunielewa, ni kweli, kwa sababu jambo hilo nimeona kwamba hapa wewe kama unataka dawa yako iende mbele unahitaji timu, lakini mimi sioni mashehe kama wanataka kufanya kazi kama timu, si kuna Hassan, yaani wanataka wafanye kwa kuvutana wao kwa wao, hamwezi kupiga hatua. Mfano kama Uislamu, kwa sisi tunaomsikiliza kuona hii ni lazima, yaani ilitakiwa wewe katika dawa yako utumie njia yoyote unayoweza awe katika timu yako, kwa sababu ataifanya dawa ina nguvu, kwa sababu ni msomi na dini. Kama usajili wa timu, unapoona mchezaji bora msajili awe timu yako, lakini sio asiwe nje.
Kwa kuchangia hilo Malale, mimi nimeingiwa na fikra kama Allah tunafikisha fikra hii, na naomba Allah niwafikishe fikra hii kwenda kwa mashehe, na usikate tamaa kwamba sasa hivi haiwezekani. Sema kwa uwezo wa Allah inawezekana hiyo, hata kama sio leo wala kesho wala kesho kutwa. Kutengeneza hali ya kuwa mashehe hawa wanaondosha sababu za sintofahamu baina yao na wanakuwa katika yadan wahida, kwa sababu chimbuko la misingi yao ya kitaaluma ni mimoja. Hivi vinavyokuja kuzalishwa baadaye hivi ni viji ambavyo kiukweli lau kama ingetumika njia ya kidini wasingefikia hapo. Sasa hii hali iachwe mpaka lini? Natoa wito kwa wafanyabiashara, matajiri, marafiki za mashehe, kuweni chachu za kuondosha hizi sintofahamu baina mashehe zenu ambapo chini yenu. Msiwe chachu wa kuwatengeneza matabaka mashehe zenu ambao wanawasikilizeni. Nyinyi mna mchango mkubwa sana kwa mashehe kwenye hili. Yaani lau kama mngeelewa wito wangu huu leo, mngetoka nyinyi kwenda kuanza kuzungumza na mtu fulani na kuambia kwamba shehe, wewe katika misingi yako ya dini na huyu misingi ya dini mnatofautiana nini? Na hata hizi tofauti ambazo tunazisikia kwani sio kwenye misingi ya dini. Hamkuwahi kukosoana kwa maana huyu bwana ana akida mbovu. Haikuwahi kusema kwamba huyu jamaa ana akida mbovu. Tatizo lenu ni vitu fulani vya kibinadamu ambavyo hivi kwenye binadamu vipo, havitoki. Kwa hiyo ukijalia kwamba ndio sababu ya faraka, hii faraka itakuwa ya kudumu, kwa sababu binadamu ana makosa hayo. Na ukweli kwa kumpenda Allah na kumwogopa Allah, kuna watu ambao mpo nao kwenye saa yenu, bali kwenye jamaa yenu hiyo, wana changamoto kama hizi ambazo ziko kwa huyu mtu, halafu endelea kuishi nao. Hii maana yake nini? Narudia tena kipengele hiki. Kuna watu ambao mna sintofahamu nao kwa kuhisi kwamba wana changamoto fulani, lakini kwenye wale ambao vipenzi vyenu mpo nao pamoja, wapo na changamoto kama hizo na mnaishi nao kwa amani na maisha yanaendelea. Hii maana yake nini? Yaani hawa changamoto kama hizo na nyingine zaidi ya hizo, na upo nao na unafanya nao vizuri, ni vipenzi vyako, lakini unakwenda kuweka sintofahamu na dai mwenzako kwa changamoto zile ambazo umeweza kuvumilia kwa huyu. Maana yake nini? Sasa kama mtaki kutuelewa maneno haya hapa duniani, mtakwenda kutuelewa akhera. Ikiwa kama mmeweka pamba masikioni mwenu, hamtaki kutuelewa kwenye haya hapa duniani, mtakwenda kutuelewa akhera. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia akasema, membari ni kundi lao katika wao, membari ya Omar bin al-Khattab na membari ya Masjid Irshadi zingeweza kutamka, zingekuwa zinatamka kwa kulilia wewe. Nikamuuliza, wewe unalijua hilo?
Akasema hakuna silijua, kila mmoja analijua. Nikamwambia baada ya kulijua mmefanya nini? Sema hatuna njia ya kufanya. Na huyu ni katika wao, ni dai miongoni mwao, anaambia maneno hayo. Sawa? Okay. Kwa nini wanaharamishiwa hizi membari mbili? Watu ambao walikuwa wanafanya vizuri kwenye hizi membari mbili. Alafu baada yake mnaweka watu ambao hawana uzuri huo. Kwa vigezo gani? Kwa mtakuja kuona kwamba hivi mnapotengeneza katika sintofahamu, mnakwenda kudhuru zaidi kwenye dawa yenu. Kwa hiyo kuweka uwazi katika maeneo haya, dawa iwe wazi ili kusudi ile natija iliyokuwa inapatikana iendelee kupatikana. Haya ni malengo ya dini, haya ni malengo ya dawa. Na kuendeleza hizi sintofahamu ambazo mnatengeneza, mnakwenda kuleta dhaifu kwenye dawa. Kwa hiyo lau kama wangeweza wafanyabiashara, na nazungumza kwa nini wafanyabiashara, mara nyingi chimbuko za sintofahamu ni kugombania, mimi niwe na mfanyabiashara fulani, mimi na mtu fulani, mara nyingi, si mara zote. Kwa hiyo kama wangeweza hao wanaopiganiwa wao wakawa ni chachu ya kuondosha hizi sintofahamu baina maduati, lakini wenyewe maduati wao wanathamini dawa yao. Kwangu mimi Dr. Islam kuwa salafi kule Mombasa ni nafuhu ya dawa yangu. Mimi nalingania dawa salafia. Dr. Islam akiwa hizbi kule Mombasa ni kikwazo kwenye dawa yangu. Sasa sijui kama maduati wanajua hilo. Unapomtengeneza Abu Musa kuwa ni adui yako, ujue unakwaza kwenye dawa yako. Abu Musa akiwa kwenye dawa yako ni sehemu ya faraja ya dawa yako. Hatuwezi kwenda mtu peke yako, huwezi kwenda peke yako. Sio, huwezi ukafanya peke yako, lazima utahitaji. Na unapopata uhitajio wa mtu ambaye ni bora zaidi, unaleta faraja zaidi kwenye jambo lako. Lakini huenda ili jambo hatulijui. Lakini itakapotokea kwamba wewe unaona kwamba mtu huyu akiwepo kwenye saa, mimi umaarufu wangu unapotea, na lengo lako ni umaarufu wako, utakubali? Wakati mwingine hizi suluhu ambazo zinahitajiwa zinakwazwa, zinakwazika, si kwa sababu ya kwamba zinakwazika, hapana. Mtu anafikiria kwamba tukisuluhisha na huyu alafu bwana ana mvuto zaidi kwenye huu mji, mimi nafasi yangu itakuwa vipi? Kwa hiyo kajalia kwamba dini hii inaenda chini ya vivuvi vya matakwa yako. Matakwa yako anavyotaka ndio analazimisha dawa iwe katika hali kama hiyo. Hatuwezi tukaenda kwa mtindo kama huo. Tumalizie bwana nani? Abdallah. Muda umekwenda sana.
Na nini, tuambiwe pia, ili sisi tuwe ala basira, tukiwa tunawakataa wale mashehe, tukiwa tunawafuata, tuwe ala basira.
Sawa, nadhani umemaliza. Umetoa maelezo mengi, japokuwa nikutaka ufanye ikhtisari, lakini umetoa maelezo mengi. Ngoja nikujibu kwa mukhtasari sana. Kadhaya za mashehe wa Kiansari vile walipokuwa mwanzo wamekinzana si na nini na nini, hizo kadhaya pia nazo hazikuwa dinia baina yao wao wenyewe kwa wenyewe, hazikuwa ni kadhaya dinia. Haya tunayoyapinga kwa mashehe salafi, haya ndio magonjwa yaliyokuwa kwa mashehe wa Kiansari pale mwanzo, sawa. Na huku nako amekuja ametokea magonjwa yale yale kwa mashehe wa kisalafi. Ama baina ya mashehe wa kisalafi na mashehe wa kiansari, kwa maana kwamba tubainishe kwamba wamekosea hapa na hapa na hapa. Mimi nasema hivi, lau kama ingekuwa imethibiti hayo makosa na ikatumika lugha ya kidini kurekebisha, manufaa angekuwa makubwa zaidi kuliko hizi lugha za ushindani ambazo zimetumika. Kuna uwezekano mpasuko huo umekuwa mkubwa, sio kwa sababu ya makosa ya hawa mashehe wa kiansari, bali ni njia ya kuhakikishia. Na ili mimi nakiri, kuna baadhi ya watu lau kama ungetumika utaratibu mzuri wa ufikishaji, hali isingekuwa hivi ilivyo. Kwa hiyo tatizo jingine bado narudi pale pale, tatizo la uwasilishaji. Yaani mtu anamfikishia mtu kwa lengo la kwamba mimi na wewe baada ya kufikishia ni firako baina wa baina, na ni kweli inazaliwa hivi. Sio anamfikishia mtu kwa maana kwamba mimi nimekuja nataka nikubainishie hiki ambacho wewe umekafirika nacho, na baada hapo kisha kubainikia tunakwenda pamoja. Hata kama kuna baadhi ya watu kwamba nimemfikishia, nimembainishia, alipotoka pale kageuka, bainisha pia kwa watu kwamba nilizungumza naye 1 2 3, nilitumia lugha na hii na hii, alichokuja kujibu ni hiki, mpaka watu wabainikie kwamba kabisa tatizo lipo kwa huyu. Lakini njia ya kufikisha haikuwa njia ya kumbakisha mtu katika utu wake na nini na ubinadamu na tamaa yake katika sehemu hizo. Inatokea mtu anakwenda kulipuka kwa sababu kujihami kutokana na kule kudhalilishwa ambako amejidhalilisha. Haya makosa yanaendelea kutokea baina safu zetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Inapotokea mmoja wetu amekuwa na zalla, basi njia ya kumkabili haimfanyi apende tena kubakia pamoja na wewe. Kwa hiyo haya yote yanabidi yabomolewe, safu ijengwe tena upya, watu warudi katika njia ile iliyokuwa ya mwanzo, ili mambo yapatikane. Hatunahusia hawa ambao umesema kwamba sasa hivi wanaonekana wameungana, Wasiungane kwa sababu wote adui yao ni mmoja, waungane katika misingi ya dini. Wakiungana kwa sababu adui yao mmoja kwa ajili ya huyo adui, alafu kisha adui wao wenyewe kwa wenyewe watarudi kule kule kwenye muunganiko huu. Sio kwa sababu wanaenda kugombana na hawa wanaoita mashehe salafi, kwa wakaona waungane kwa sababu ni adui, waungane katika misingi ya kiimani na kiakida, ili waondoshe zile tofauti zao zilizo kwa mwanzo. Hili ndio lengo ambalo linakusudiwa. Nasallallahu tabaraka wa taala an yamunna alaina bil ilmi nafi' wal amali salih. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.